Namba 2, tutakuwa wabaili. Unatoa sana wewe, unatoa sana, unawapa watu sana, watu ambao hawastahili. Mwanadamu hana shukurani, ni kanuni hiyo. Ni rahisi kumfuga mbwa, atakushukuru na atakulinda na atakuwa yuko tayari kutoa roho yake kukulinda wewe kulikoni mwanadamu. Kuwa mbaili. Wachaga ni wabaili, lakini ubaili wao ni focus. Ndio maana ni rahisi Mchaga kuanzisha duka likakuwa likakuwa likawa supermarket. Ni rahisi kwa sababu Mchaga hatoi hela ovyo. Acha kujifanya una upendo. Yesu mwenyewe alisema hawa maskini wapo tu, wapo tu. Kuna watu wana kitu inaitwa roho ya ombaomba, wako hao kwenye familia wapo hao. Unaweza ukampa milioni 2 akakwambia mjomba, naomba nauli. Wapo hao. Sema amina. Nauli yenyewe ni 3,000 ya kwenda Bunjubi kwa kina fulani. Kuwa mbaili, unatoa hela kivipi? Nenda kwa tajiri yoyote uone kama anatoa hela ovyo. Hawatoi hela ovyo, wanatoa hela kwa kanuni. Hela lazima itolewe kwa kanuni, kwa sheria na kanuni. Sheria na kanuni ya kumpa huyu ili iweje? Ili iweje? Aliye nacho ataongezewa, na yule asiye nacho hata kidogo alichozani kuwa nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo dunia hii inatafuta kunyonya watu waso ili walionavyo wajiongezee walionavyo. Kwa hiyo marufuku mwaka huu 2025 kutoa hela ovyo. Hakuna kutoa hela ovyo. Wewe angalia, tukienda benki, hela zako, lakini unaona mateso unayoyapata. Kajaze fomu, unaenda pale unaandika fomu ya Kiingereza, unamuita afande njoo, eti hapa ni nini hapa? Hiyo ni names, manake majina. Haya ni majina yangu mimi, haya sawa. Unaandika, unaenda kwenye dirisha pale. Okay, umekosea. Kiberiti Nguche. No, hii kiberiti na R mbili. Unarudishwa, umekosea. Inabidi ujaze tena. Yaani hela yako mwenyewe unakaa foleni pale, kuna watu 100, umeingia saa 2, unatoka saa 4. Saa 2 asubuhi, saa 4 ndo foleni yako. Unafika pale unaujua maswali hivi na hivi, network haiko sawa, unarudi kwenye benchi unasubiri hela yako. Lakini kutoka ina sheria na kanuni. Kwa na wewe pia 2025 hatutoi hela ovyo.